Korinto wa kwanza 3:16, neno la Mungu nasema kwamba miili yetu ni hekalu lake Mungu ambamo mnapatikana Roho Mtakatifu. Mesema atakayeharibu hekalu lake Mungu ambamo mnapatikana Roho Mtakatifu, Mungu atamharibu. Amen. Sasa amri zote ambazo Mungu amesema ni lazima yale ambayo Mungu ametuambia. Amesema, aliambia wanafunzi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu. Amen.
Amen.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu amesema hivi. Ogopa Mungu. Tusomee kwanza pale katika hali ya kusikiza neno la Mungu. Hakuna kitu tulikuwa tunakimbilia. Soma kwenye kitabu cha Yakobo 2:10. Tusomee pale kwa wale ambao kuna kitabu cha Kiswahili sasa hivi. Yakobo 2:10. 2:10 anasemaje? Kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo.
Waraka wa Yakobo 2 mstari wake wa 10.
Watu wote.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana mtu awaye yote
Maana mtu awaye yeyote
atakayeishika sheria yote,
atakayeishika sheria yote, ila
ila akajikwaa katika neno moja,
akajikwaa katika neno moja,
amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote.
Amina.
Nasikia hilo neno? Akajikwaa katika neno moja tu, vyote ambavyo ulikuwa umeshika vyote umekosa, vimeenda chini, vimeanguka vyote.
Neno moja amekosa juu ya yote. Iko kweli. Bwana tuhurumie.
Kuingia mbinguni
Si kwa neema baba,
si kwa neema, ni kwa nguvu.
kwa nguvu. Goma zigoma.
Kuingia mbinguni si kwa neema. Tumeokolewa, tumekombolewa, tumeokolewa kwa neema, lakini kuingia mbingu ni kwa nguvu.
Kwa neema. Amina.
Amen.
Amen.
Ni watakatifu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wanahubiri sheria za Mungu, amri za Mungu, wao pekee kwanza hawazitembelei. Anahubiri, ni mchungaji la kanisa, linahubiri watu wasifanye uzinifu wala uasherati. Yeye kwanza ni mzinifu.
Mzizi. Shida.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Ni mwalimu wa kanisa, ni mhubiri, anahubiri wengine neno la Mungu, lakini yeye peke kwanza vinamshinda.
Hautii.
Tena linachora neno la Mungu, utawazia kama ni malaika ametoka mbinguni ameletea ujumbe. Lakini ni sumbufu.
Ovyo.
Anaonekana kwenye madhabahu ni mtakatifu, linachora neno la Mungu, lakini usiku ni mbwa mwitu.
Wakali. Yesu.
Anaogopa mauti. Anaogopa mauti.
Mauti.
Lakini kwa neno la Mungu wetu, kama mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu, na lolote tuombalo kwa jina lake
Tutende
tutalipewa. Tuogope Mungu. Umeshika sheria zote, lakini ukijikwaa tu kwa neno moja tu, vyote umeharibu.
neno moja.
Eti amen. Ogopa Mungu.
Amen.
Ogopa Mungu. Watakatifu ndio wataingia. Oh, wako nahubiri maneno makali, makali, makali. Tutatoka, tutajiendea. Walienda maana hawakuwa wetu. Wangelikuwa wetu wangebaki pamoja nasi.
Baki. Amina. Amen.
Walitoka kwa sababu hawako wetu. Walio wetu watabaki hapa hapa.
Amina.
Waenda mbingu watabaki hapa Hapa.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Wako wanawaambia sisi watoto wetu tunawazeekesha, hakuna mtoto atakayezeeka.
Si wanangao.
Si wanangaa.
Hawangai.
Oh, wako navalisha watoto vitambaa. Oh, hiyo ni ushenzi.
Tena mkubwa sana.
Wanazeekesha watoto. Hawataki watoto wajipambe. Hayo mapambo yataishia hapa. Biblia inasema kwamba kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Amen.
Hiyo njia ambayo naitembelea, alafu naonywa kwa neno la Mungu. Bwana anasema hapana, ni maneno mazito mazito magumu. Sasa unataka tukubembeleze? Niko na mbingu za kupeleka.
Hapana.
Si nikuvipiga vita. Ha?
Eh.
Na mwenendo tuumalize. Mwendo tuumalize. Imani tuinini? Na tumesema kwamba ni msingi, tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko nataka nisisitize neno hili ambalo mtumishi wa Mungu amesimama. Tulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu walimuita Pierre. Alikuwa anahubiri utakatifu. Utakatifu. Nasha safiri kutoka duniani. Hiyo baba alikuwa akisema kanisani ni utakatifu na ndio anahubiri tu. Nalipigwa masasi. Pigwa masasi. Jeshi wamemuua. 1998. Walimfikia nyumbani. Wakampiga, wakampiga. Alipopigwa wazee wakasikia kama amepigwa. Wakamwendea nyumbani akamwambia mzee, ungetoka kwanza ujifiche fasi fulani hivi, maana watakuua. Alisema namna gani? Maana ni mtu ambaye amejihisi ya kwamba ni mtakatifu. Na Mungu alikuwa amemwandaa akamwambia ingia kwenye kifungo cha siku 7, maana nitakuchukua sasa. Mzee wa jeshi wamemfikia, wakapiga wakapiga. Halafu wazee wakaja wakamwambia mzee, ungejificha, watu sio watu wazuri, watakuua. Aliwaambiaje? Aliwaambia sikupokea imani ya kutishwa na mauti.
Amena.
Amen.
Amen.
Waenda mbingu. Sikupokea imani ya kutishwa na mauti.
Tishwa na mauti.
Apewe sifa Bwana.
Amen.
Walifika wakamuua. Walimuua. Mimi nilimuona niko miongoni mwa waliomuona, nikaangalia maiti yake. Amekuwa amelazwa ndani ya kanisa ya Mlonge pale 1998 kama sisahau. Wakati ya vita vya SD. Wako napiganisha nani? Mzee Laurent Kabila. Nimemuona mzee Pierre, mtumishi wa Mungu, amesafiri kutoka duniani. Maana alikuwa ni mtu ambaye jeshi mmoja akakutana naye usiku. Kamwambia uko naenda wapi? Kwa kwenye maombi, kwa nataka aende kwenye maombi. Alikuwa anaenda kwenye maombi ya asubuhi, ile ya saa 10 za asubuhi. Alafu jeshi akakutana naye akamwambia, mzee unaenda wapi sai? Akamwambia niko naenda kwenye maombi. Iko na Biblia yake. Mzee ule jeshi wale wa bereve wasema Mobutu, jeshi la Mobutu. Kamkamata kataka kumpiga, kampiga. Halafu ile kofi alimpiga ilipofika karibu tu na lichafu yake, akasikia 100 kg inaingia kwenye mkono.
Amena.
100 kilo. Kwa watu ambao hawajui Kiingereza, 100 kilo. Kilo 100. Jeshi akasikia kama kuna kitu kimepanda kwenye mkono wake, akasikia. Akamwambia mzee, kama uko mchawi, uchawi wako uko kwa hali ambayo haiko ya kawaida, na kama uko mtumishi wa Mungu, nakupigia lusako, wende.
Amena.
Amen.
Watakatifu wake Mungu wako. Kama umeshindwa, wengine wanashinda.
Amen.
Usijiweke miongoni, usiwe na weka aseme wako watakatifu waenda mbingu. Amen.
Amen.
Kanisa tunaweza kuonekana miaka kana elfu ngapi, lakini humo kanisa mna watakatifu wake Mungu waliomo duniani, na akija kuwachukua waliomo Marekani wataenda, waliomo Afrika wataenda, waliomo Oseani wataenda, wale ambao katika nchi za Ulaya wataenda, walio katika nchi za Asia wataenda, wako watawakusanya. Eglise Universelle iko,
Amena.
wako watakatifu. Ndio maana jitahidi uingie kwenye utakatifu.
Unapohubiriwa neno la Mungu usifanye masikio kuwa magumu. Ukifanya masikio utakuwa mpinga Kristo. Mungu atusaidie. Amen.